I have a question for my Muslim brothers and sisters. Earlier this year, I accompanied a friend to Eastleigh to buy a Quran. And while we were there, of course, my friend was given several Qurans to choose which one anaweza taka kubuy. And when I went in to like help her choose which one anaweza taka, the teacher was like, "No, no, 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 you cannot touch a Quran if you're not a Muslim. Are you a Muslim?" And I was like, "No, I'm not a Muslim, but I'm curious. I maybe I'd want to learn about the Quran or what's in the Quran." And he was like, "No, you really have to go through classes and convert to become a Muslim before you can actually touch a Quran, because it's a holy book. It's a holy book. You're not supposed to touch it if you do not partake in that religion." But he was so kind and he gave me this book inaitwa The Comparative Study Between the Quran and Other Gospels. And he gave me several books to go and study and see if I'd want to like commit to it before I start touching the Quran. And lately I've been seeing a lot of people on my For You page studying the Quran, buying the Quran, exploring the Quran. And I was just wondering, are you supposed to buy a Quran if you're not a Muslim? And this is just an ignorant question. Just comment down below if they anyone is supposed to buy a Quran if they're not a Muslim. And if maybe the guy was too hard on me. But alikuwa like, "No, you're not supposed to touch a Quran if you're not a Muslim." But if you're a Muslim, please comment down below if you think it's okay for a non-Muslim person to buy, touch, and study the Quran.
Nadhani umesikia udada sana kwa TikTok. Kama hujatembea kukutana hiyo video utakutana na video. Huyu dada anasema alienda na rafiki yake kununua Quran. So pale akifika pale jamaa anauza Quran pale, yule jamaa akamuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema yeye si Muislamu, lakini ako na nia kununua Quran, anapenda kununua Quran asome. Jamaa akamwambia kama wewe si Muislamu huwezi nunua Quran usome. Akampea vitabu zingine ya converse kwa Islamu. Huyo jamaa anauza Qurani, wale ambao wanauza Qurani, hii message wafikie. Kama una masomo ya kitu uliza. Kama una masomo kuhusiana na Quran uliza. Huyo dada kwa kununua Quran tafsiri hakuna haki. Ukweli Quran imeandikwa na Kiarabu na Kiswahili, hakuna haki ya kununua na kusoma na kuaguza hiyo Quran, kushika hiyo Quran. Kama Quran imeandikwa na English na Kiarabu, hakuna haki ya kununua na kusoma. Quran ambayo hawezi nunua ni Quran ambayo imeandikwa na Kiarabu peke yake. Hiyo peke yake ndio hawezi guza. Quran ambayo imeandikwa na Kiarabu peke yake, hiyo ndio hawezi guza wala hawezi nunua. First of all, ajui Kiarabu hawezi nunua hiyo. Second of all, yeye si Muislamu hawezi guza hiyo wala hawezi soma hiyo. So hiyo ndio Quran inasema huwezi shika Quran kama huko safi. Hiyo aya unasema inasema huwezi shika Quran kama uko safi. Uko tofauti. Maskola wengi wameongea juu ya hii kitu. Maskola wengi wameeleza hii kitu. Quran ambayo huwezi shika kama hauna udhu au hauko safi ni Quran ambayo imeandikwa na Kiarabu peke yake. Na bado maskola wengi wanasema hata kama hauna udhu, hiyo Quran ambayo imeandikwa na Kiarabu bado unaweza soma tu. Lakini kuna maskola wengi wamesema lazima utawadhe ndio usome hiyo. Lakini mtu ambao si Muislamu, point get hapa, mtu ambao si Muislamu ameenda kununua Quran. Quran ambao atauziwa ni Quran ambao ni tafsiri. Quran iko na lugha mbili, Kiarabu na lugha ikuwe ni lugha yako ya mama, ikuwe ni lugha ya English, ikuwe ni lugha ya Japan, ikuwe ni lugha yoyote. Bora iko na English na lugha yoyote, bora iko na Kiarabu na lugha yoyote. Hiyo Quran unanunua na unasoma. Quran ambayo ni ngumu kununua kama wewe si Muislamu na huwezi uziwa ni Quran ambayo iko na lugha ya Kiarabu.